Lakini bado unatafuta tafuta vitu huko nje. Hakuna nguvu inaweza kuoperate kwa kushikana, lazima ujiachie sehemu moja. Kwa hiyo kumbe, katika upande wa Mungu anatakiwa mtu afe, na katika upande wa shetani anatakiwa mtu afe. Unataka kufanikiwa tu hivi hivi tu, usiwaone watu wapo kwenye Range Rover yao, waache. Mama yupo ndani huko kwenye chumba kafichwa, acha kupenda lift. Wengine wanatembea nao kwenye magari yao. Ndio maana jamaa hataki kumpakia mtu, kumbe ana mtoto wake nyuma. Ndo masharti aliyopewa, nalazimisha kwenda kuingia mbele. Utapigwa vibao kwenye gari na umuoni. Ndio unafika nyumbani una degedege hivi, umesha shingo imepinda hivi. Ni magari ya watu yana siri hayo. Sioni watu wana roho mbaya, ndo masharti waliopewa. Hii dunia huwezi ukafanikiwa bila kuua, ufanikiwi. Na wanauawa watu wanne, mama au baba, mke au mtoto, watu wanne tu. Ukimuua mjomba, sema tu kwamba ana kero, akazidisha kero, muondoe duniani, ni mbea. Lakini mjomba hawezi kufanikisha. Ukimuua bibi, sema amezidi wanga, umemuua tu, anazuia zuia mambo yako. Lakini sadaka ya kufanikiwa upande wa shetani ni sadaka nne: baba au mama, mtoto, mume au mke. Sasa huu ni upande wa shetani. Na upande wa Mungu, Mungu pia akasema wanangu wameshatoa sadaka nyingi, mbuzi wametoa hivi, hapana, lakini mwili aliweka tayari. So maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Hiyo ndio sadaka yangu mimi na wewe tulio kafara alishafanya. Ndio maandiko yanasema dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliweka tayari. Kwa Yesu alikubali yeye kuwa sacrifice. Yesu alikubali yeye kuwa, yani auawe, kwa sababu hakuna mafanikio bila kuua mtu. Ndio maana Yesu akasema sasa nani atauawa? Ibrahimu akaambiwa, bwana, hakuna agano bila kuua. Ndio akamchukua Isaac anampeleka ili amuue. Alipotaka kumuua, ambie geuka. Alipogeuka akamkuta kondoo, akamwambia we kondoo, sisi tuliomwamini Mungu hatuui mtu. Aliyeandaliwa kuuawa ni huyu mmoja, kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu, mwana kondoo. Kuna mtu anaelewa injili hapa? Kondoo ni nani?
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Huduma ya Neema ya Kristo inakuletea tangazo hili kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo nyumba kwa nyumba, na huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo magerezani, na huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo mahospitalini kwa kuombea wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali. Na huduma hii inajishughulisha kwa ajili ya upandaji makanisa, na huduma hii inajishughulisha na kufanya mikutano ya injili popote pale ndani ya nchi na nje ya nchi, na pia inapeleka injili mkoa kwa mkoa. Hivyo basi, huduma ya Neema ya Yesu Kristo tunakukaribisha kila mmoja aliye na wito wa kuihubiri injili kwa namna anavyoweza, kwa ushauri na hata pia kwa kujitolea kwa sadaka yake ya kupeleka injili. Tunakukaribisha mahali hapa tuweze kusapoti huduma hii ili iweze kufikia watu wengine mahali popote pale walipo ambapo hawajafikiwa, ili wakutane na neema hii ambayo wewe naye umeipokea. Hivyo tunakukaribisha. Mawasiliano yetu kwa ushauri na kwa kusapoti huduma hii ni alama ya kujumlisha 255 765 18 8260, alama ya kujumlisha 255 621 63 47 61. Nyote mnakaribishwa, tuipeleke injili kama neno la Kristo linavyosema, enendeni ulimwenguni mote mukaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka kwa jina la Yesu. Karibu sana na Mungu akubariki. Huduma hii hufanya kazi kwa wiki mara mbili. Inafanya kazi siku ya Jumatano, inafanya kazi siku ya Ijumaa. Huduma hii siku ya Jumamosi ni siku ya kutembelea wagonjwa. Siku ya Jumamosi ni siku ya kufikia pia waliofungwa kwa ajili ya chochote walichonacho, kuwasaidia, kuwatia moyo, kuwasaidia hata wale ambao wako mahospitalini hawana ndugu, hawana namna ya kula. Kwa hiyo karibu mpendwa, na Mungu atakubariki kwa kila alichokubariki. Mrudishie sifa na utukufu kwa kuwezesha kazi ya ufalme wa Kristo uweze kwenda mbele. Amen.